Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo utayapata mbinguni. Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo utayapata mbinguni. Wote watendao mema watapata rehema kutoka kwa Mungu, naye atawaokoa na kila baya duniani. Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo utayapata mbinguni. Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye tafakari yetu ya kila siku. Leo ni tarehe 3 mwezi Septemba mwaka 2019, Jumanne ya juma la 22 la mwaka C wa Kanisa. Ikiwa leo pia ni kumbukumbu ya Mtakatifu Gregori Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika Injili ya siku ya leo ni kumtambua Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Basi tumwombe Mungu atujalie neema ya kumpenda na kumtambua katika maisha yetu. Karibu sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya 4 aya ya 31 hadi aya ya 37. Yesu alishuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua unani mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa, mtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi kwamba wanadamu tunapaswa kumfahamu Bwana wetu Yesu Kristo kutokana na uwezo alionao. Ni jambo jema sana na la kupendeza pale tunapomtambua Bwana katika maisha yetu na pale tunapokiuka amri zake tukiri na kuomba huruma yake. Katika sinagogi pale ambapo Yesu alitembelea Galilaya, kama tulivyosikia katika Injili ya leo ya Mtakatifu Luka sura ya 4 aya 32 na 33, yule pepo mchafu alitambua uwezo wa Bwana Yesu na alikiri kabisa, acha tuna nini nawe Yesu wa Nazareti, na kujua unani mtakatifu wa Mungu. Hapa roho mchafu ndani ya mtu anatambua nguvu za Yesu na anaanza kujitetea. Ndugu zangu, maisha yetu wanadamu siku zote tunapaswa kutambua uwezo wa Kristo ndani yetu, na pale tunapoingiwa na pepo wa rushwa, ufisadi, tamaa mbaya, uonevu, masengenyo na uvivu wa kiimani, tunapaswa kumkimbilia Mungu na kumwambia kuwa tunajua uwezo wako, hivyo tumpe nafasi aje kutuponya. Wapendwa taifa la Mungu, na kualika sasa tumtambue na kumpenda Kristo katika maisha yetu ya kila siku kwa kutenda mema na kuchukia dhambi. Basi katika kutimiza hayo, tumwombe Mungu atujalie tuweze kumtambua yeye na mwisho tuufikie uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Clementi Mateo Masuhuko wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Nasoma mwaka wa 3 wa falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.
Na watendao maovu watapata laana kutoka kwa Mungu, wasipotubu na kuyaacha maovu yao yote. Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo tutayapata mbinguni. Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo tutayapata mbinguni.